Al Kheri Online TV.
Mtazamaji wetu, kama tulivyowaambia, tuko katika banda la Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na leo hii tumetembelewa na watu wengi wengi, lakini hasa kikubwa zaidi aliyotutembelea hapa ni Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kutoka Arusha. Ana ujumbe gani kutoka Arusha? Ana lipi? Tumsikilize, yeye atatuambia. Sabasaba Live ndani ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Karibu.
Asante sana mwanahabari wetu, na jambo la kwanza kabisa ni nimpongeze mwenyekiti wetu taifa. Yeye baada ya kupata nafasi ya kuzungumza amewapongeza waratibu wetu, amempongeza meneja wetu pamoja na viongozi ambao tumekuwepo katika banda letu. Mwenyekiti wetu taifa ametupongeza sisi kwa sababu ya yote ambayo yapo. Lakini naomba nichukue nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wetu taifa, shehe wetu, daktari wetu Alhaji Musa Nakshibandi. Si tunaweza tukamuita jembe, tukalugha nyingine ya Kenya tukamuita kifaa, kwa sababu kama leo tuko huku katika banda hili ni kwa sababu ya mwongozi yake, jinsi anavyoiongoza maridhiano yetu, jinsi anavyokuwa mbunifu wa kubuni matukio kama haya. Mimi nadhani tuna haja ya kumpongeza mwenyekiti wetu kwa pongezi za dhati. Lakini pia sasa niseme hivi kwa Watanzania wenzangu kwamba Jumuiya ya Maridhiano ni chombo cha Watanzania. Jumuiya ya Maridhiano sio chombo cha mtu fulani au chombo cha dini fulani. Jumuiya ya Maridhiano ni chombo cha Watanzania. Ninawashukuru sana viongozi kama Daktari Askofu Abubakari, jinsi ambavyo amekuwa akizungumzia Jumuiya ya Maridhiano katika maeneo mbalimbali. Ningependa kuwaasa wale ambao ni wanajumuiya lakini viongozi wa dini katika ngazi mbalimbali, tuungane pamoja, tuhakikishe kwamba sote tunakuwa wana maridhiano. Kuwa mwana maridhiano hakumfanyi Muislamu kuwa Mkristo au Mkristo kuwa Muislamu au wa mila na desturi kuwa Muislamu au Mkristo, lakini kuwa mwana maridhiano ni kutuleta sisi kwa pamoja kwa sababu ya mustakabali wa amani ya Tanzania yetu. Ningependa kuwaasa viongozi wa dini katika maeneo yote, tuungane pamoja, tushikamane pamoja kwa mustakabali wa amani ya nchi yetu na kuiunga serikali yetu mkono. Nimpongeze katibu wetu wa kamati ya maadili kwa kufunga safari kutoka Dodoma, Profesa Emmanuel Shija, na kuja kuungana pamoja na sisi katika shughuli hii. Mwenyekiti wetu wa maridhiano mkoa wa Mbeya tunawapongeza na kuweka itikio kwa viongozi wengine wa mikoa mbalimbali kuja kutembelea banda letu. Lakini mwanahabari wetu, meneja wetu, naungana na mwenyekiti wetu taifa kuwapongeza kwa kazi nzuri chini ya waratibu wetu taifa. Asante sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.